Yesu alipanda mbegu, hakula mbegu. Mbinu ya 14 aliyoitumia Yesu kutoboa. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Hii dunia ina wapanda mbegu na wala mbegu. Wala mbegu ni wengi kuliko wapanda mbegu. Kama huamini, angalia hicho unachokifanya siku ukifa, kitaishi milele au kitaisha milele. Unafungua kaduka, ukifa na kenyewe kanakufa, wewe ni mla mbegu. Unafungua kamradi kakuku, siku ukifa na kenyewe kanakufa, tambua wewe ni mla mbegu. Familia yako inajitafunia kamshahara kanono na marupurupu ya kumwaga. Siku ukifa familia inaacha kutafuna. Tambua wewe ni mla mbegu. Mshahara wako unasimamishwa ghafla. Unadhani utaishi siku ngapi kwa akiba ulionayo kabla hujaikimbia familia yako? Ukila kona basi wewe ni mla mbegu. Ni mbunge, siku ukikosa ubunge maisha yanakupiga, tambua ulikuwa mbunge mla mbegu. Bila shaka unaanza kunielewa kwamba watu wengi tulikuja duniani kula mbegu, hatukuja kupanda mbegu kama Yesu. Wapanda mbegu huishi milele baada ya kufa na wakati wala mbegu hufa milele baada ya kufa. Yesu anaishi milele kwa sababu alipanda mbegu. Mwalimu Nyerere anaishi milele kwa sababu alipanda mbegu, wala hakula mbegu. Patrice Lumumba anaishi milele kwa sababu alipanda mbegu. Yesu alipanda mbegu ya Ukristo kwa wanafunzi 12. Leo Wakristo wako kila kona ya dunia, kila mwaka wanamfanyia birthday. Ukristo unaendelea kutengeneza mabilioni ya pesa na wakati aliyeuanzisha hayupo kitambo. Kuna watu kibao wanakula kwa jina la Yesu. Wamefungua makanisa kwa jina la Yesu, wamefungua shule na vituo vya afya kwa jina la Yesu. Wanaendesha mikutano mikubwa kwa jina la Yesu, wanatengeneza pesa kwa jina la Yesu. Kuna watu msimu wa birthday ya Yesu ni msimu wa kutajirika, Christmas ni fursa kwa sababu Yesu alipanda mbegu, mbegu inayoendelea kuishi. Sijui mwenzangu wewe, umeshajiuliza watu wangapi wataendelea kula kwa jina lako baada ya kufa, au watakula siku ya msiba tu, msiba ukiisha kila kitu kimeisha. Tusikubali mwanangu, tukomae. Leo kuna watu wanakula kwa jina la Nyerere na Karume na wataendelea kula milele. Kwa nini na sisi tusiweze bana? Tukomae. Denis Mpagaze ashalianzisha, anaandika sana. Yesu alitumia falsafa ya mkulima katika mambo yake akatoboa. Sisi tunatumia falsafa ya mwindaji katika maisha ndiyo tunatoboka. Malengo ya mwindaji ni kuua. Kuua wanyama apate kitoweo, lakini pia hana uhakika, anaweza kwenda mawindoni na kurudi kapa. Ili ale lazima auwe, hata anachokiua hana uhakika wa kukikuta. Anaishi kwa kumwaga damu za wanyama, anaua mnyama ambaye pengine angemzalia wanyama wengi. Mwindaji kila siku lazima kawinde asipokwenda hali. Binadamu alishindwa kuendelea kipindi cha hunting. Mwindaji haoni mbali, anaona mbele. Mbele yaweza kuwa karibu, ndio maana anaua bila kujua mipango na malengo ya alichokiua. Akiona twiga atapiga bila kujua huyu twiga ana mimba ula, yeye anajua kuua tu. Mkulima ni tofauti sana, kwanza ni mtu makini. Kabla ya kupanda ataandaa shamba. Atalima, atapanda, atapalilia na kusubiri mazao. Huyu sio muona mbele, ni muona mbali. Mbele inaweza kuwa karibu lakini mbali ni mbali. Afrika tajiri anakufa na utajiri wake kwa sababu hakupanda mbegu. Halafu mali za marehemu zikiisha tunasema marehemu alikuwa na roho mbaya, ndio maana akaondoka na mali zake. Ili kuwadhibiti marehemu wenye tabia za namna hiyo wafiwa wanachukua nafaka. Wanachanganya na pesa na kuanza kumwaga kuzunguka mazingira ya nyumbani. Afrika vioja ni vingi. Ustaarabu ulianza kuchanua binadamu walipoanza kulima. Kilimo kinazaa maradufu na huo ndio msingi wa uchumi na uwekezaji duniani kote. Mungu akuondoe kwenye kundi la wala mbegu ili uyafanyayo yakaishi milele. Amen. Pata vitabu 8 vya Denis Mpagaze kwa shilingi 15,000 tu, M-Pesa 0753 665484. Vitabu vyenyewe hivi hapa: Ukombozi wa Fikra, Wasomi Huru Gerezani, Maisha ni Kutafuta Sio Kutafutana, Ukombozi wa Fikra za Mwafrika, Viongozi Wanaoishi Baada ya Kufa, Fahamu ya Ndoa Kabla ya Ndoa, Miamba ya Afrika na Fungua Ubongo. Wako ni Mwalimu Denis Mpagaze Muhenga wa karne ya 21. Mimi naitwa Ananias Edgar.